Mzuri wa kujifunza kazi za miujiza, ishara na maajabu. Kwa hiyo unayeandika andika hizo, unayesikiliza kwa audio na unayetufuatilia kwa njia ya video, hilo ndio jambo ambalo tunaenda kujifunza siku ya leo. Hii ndio roho ambayo tunaenda kuingiziana siku ya leo. Biblia inasema sisi tunahudumiana kwa neema mbalimbali. We carry different graces. Among the grace, miongoni mwa neema ambayo Mungu kimaalum ameiachilia ndani ya kanisa ni pamoja na neema ya miujiza. Anasema katika kanisa ametoa wa kwanza mitume, wa pili manabii, walimu na kisha miujiza. Kwa Mungu yeye mwenyewe anafurahia miujiza itendeke. Mungu anataka miujiza ifanyaje? Itendeke na ionekane. Tuko pamoja kwa uzuri wa Mungu. Miujiza ni kazi ya Mungu na Mungu yeye mwenyewe ni muujiza. Haleluya. Sasa tuangalie andiko la msingi la kwanza ni katika kitabu cha Kutoka 34 mstari ule wa 10, ili kukuonyesha kwamba miujiza haijaibuka tu kwenye New Testament. Even from the Old Testament miujiza ilikuwepo, na kila mahali ambapo Mungu anafanya agano na watu lazima kazi za miujiza zitendeke. Agano la Kale Mungu alifanya agano nao, miujiza ilitendeka. Kwenye Agano Jipya Mungu amefanya agano na sisi, na kazi za miujiza pia zinafanyaje? Zinatendeka kwa ukubwa sana. Haleluya. Tuko pamoja watu wazuri wa Mungu. Yaani miongoni mwa kithibitisho cha kwamba wewe ni mwamini wa kweli. Jumapili tulikuwa tunajifunza somo gani? Walking in power. Mwenendo wa mwamini. Namna gani mwamini anapaswa kutembea? Tukaona kwamba mwamini anapaswa kutembea katika nini? Nguvu. Kusoma kwenye ile Marko 16 anasema ishara hizi zitaambatana na hao waaminio. Watasema kwa lugha mpya, watatoa pepo, wataweka mikono juu ya walio wagonjwa nao watapata nini? Watapata afya. Kwa hiyo tunatambua ya kwamba kama wagonjwa wanapaswa waone, wapone. Maanake na pale amesema wagonjwa, hajataja ugonjwa aina. Kwa kama ni kansa, kama ni ukimwi, aina yoyote ile ya ugonjwa, unaweka mikono juu ya wagonjwa nao wanapata afya. Hauoni kwamba hiyo ni miujiza? Na hizo ni ishara zinazopaswa kuambatana nini na waaminiwa. Are you a believer? Yes, if you are a believer, so you must learn the works of miracles, signs and wonders. Lazima ujifunze na utambue na uelewe kazi pia za hii miujiza, ishara na maajabu ni nini, kwa sababu vitu hivyo vinapaswa viambatane na wewe. Hajasema viambatane na wewe kwa ajili ya show off. Unajua kuna watu wanasema, nataka tuniwe na nafanya miujiza ili watu waone kwamba naweza kufanya. No, we must learn the ethics of working in miracles, signs and wonders. Bwana asifiwe. Amen. Tuko pamoja watu wazuri wa Mungu. Kama ambavyo nasema hivi, tunahitaji mtu ambaye ni mchungaji, mtu ambaye ni mwalimu, mtu ambaye ni nabii ayaelewe maadili ya kutembea kwenye unabii, kutembea kwenye ualimu, kutembea kwenye utume. Vivyo hivyo unapaswa uelewe maadili, uwe na nidhamu, uwe na tabia, ufahamu namna sahihi ya kutembea katika nini? Katika miujiza. So this is the subject. Leo tutajifunza sehemu ya kwanza kwamba kazi za miujiza, ishara na maajabu. Ukisoma kwenye hicho kitabu cha Matendo ya nini, Exodus, Kutoka 34 mstari ule wa 10, Exodus 34 verse 10 anasema hivi, akasema tazama, this is God speaking. Akasema tazama, nafanya agano. I am doing what? I make a covenant. My God. Mbele ya watu wangu wote nitatenda miujiza ya namna isiyotendeka katika dunia yote, wala katika taifa lolote. Yale mambo unajua, hey, kaba Biblia inasema yale mambo ambayo sikio halijasikia wala macho hayafanyaje, hayajaona, ndio nitakayofanyaje, ndio nitakayotenda. Hii anakwambia kwenye Agano Jipya na kwenye Old Testament anazungumza hapa na Musa ya kwamba tazama, nafanya agano mbele ya watu wangu wote, nitatenda miujiza ya namna isiyotendeka katika dunia yote wala katika taifa lolote, na watu wote ambao unakaa kati yao wataona kazi ya Bwana. So the first purpose of miracles is to show the works of God. Kazi ya miujiza ni ili watu waone kazi ya nani? Ya Bwana. Mtu yeyote yule ambaye unasema mimi ni mtenda kazi shambani mwa Bwana, kama hauna miujiza, kazi ya Bwana haitaonekana kwako. Yaani if you are not performing miracles, the works of God are not shown. Wakati kusema Mungu anaweza kuponya, uponyaji ni kazi ya nani? Ya Mungu. Lazima muujiza wa kwamba mtu huyu alikuwa amesumbuliwa na kansa, alikuwa amesumbuliwa na HIV, alikuwa amesumbuliwa na gonjwa la ini la moyo. Baada ya mtumishi kuwa akidhihirisha Kazi za Mungu na kulizungumza neno la Mungu, ameponywa. The works of God has been revealed, has been manifested. Ndio maana aliwaonya hata wanafunzi wake akasema, msiondoke mjini mpaka atakapokuja juu yenu nani? Roho Mtakatifu. Na anasema asa mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu nani? Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Hallelujah. So in order for you to be an effective witness, kuna wale wanajiita mashahidi. Sasa shahidi wa kweli, I want to show you. Yaani shahidi wa kweli wa Yehova wa Kristo ni yule ambaye akikutana na wagonjwa anapona. Anadhihirisha sio tu maneno maneno. The kingdom is not in words, not just katika hekima za kuwashawishi na kuwaweka watu kwenye nira, no, ila katika nguvu. Yaani wewe hata kama hujui Kiingereza, hujui Kichina, hujui chochote kile, just speak the language of power, just demonstrate. Unajua watu wa Mungu, ukimwi hauhitaji grammar au vocabulary. You know that I want to go. No, you just want, yaani wewe sema hata kwa kilugha chako hata ndani kwamba I cast you out. You sickness, I command you to come out. Hey! In the spirit realm, our language is power. Our language is power. So if you don't have power, kama hauna nguvu, ndo kama wana wa Skewa wanasema hivi, tunawatoa kwa jina la Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Mapepo yakasema hivi, Yesu tunamjua na Paulo tunamjua, nyinyi ni kina nani? Why? They didn't have any power. So in the spiritual living, even your identity, unajua kwenye sanaa tulikuwa tunajifunza sanaa kwenye Kiswahili, unasema hivi utambulisho. Lugha ni mojawapo ya utambulisho wa mtu au wa taifa. Sasa we citizens of the kingdom of God, among of our identities is power. If you say you are a Christian and you are not manifesting power, you are not tunapozungumzia power, hiyo ndio inayokuja kulazimisha hiyo miujiza itokee, hizo signs and wonders zitokee. Tuko pamoja? Na anasema ufalme wa Mungu haupo katika maneno, bali katika nguvu. Manake ufalme wa Mungu upo katika miujiza, ishara na maajabu. Kwa popote alipo raia wa ufalme wa Mungu lazima pawe na ishara, miujiza na ajabu. Kwa akitokea pasi, hey, we have invited miracles, signs and wonders. Akitokea Oliver, unasema nini kimetokea hapa? Unasema neema ya Bwana imeonekana katika kufanya nini? Katika kuponya wagonjwa, kuwawekwa huru. Biblia inasema kwa mikono ya Paulo Mungu alifanya miujiza na ishara nyingi, hadi watu wakasema hivi, miungu ametujilia katika namna ya wanadamu. Yaani the man performed the miracles, signs and wonders up to the point watu walikuwa wanamuona Mungu sio yeye tena. Hiyo ndo kazi ya miujiza. Kazi ya miujiza ni kumfunua Mungu, ni kumdhihirisha Mungu, ni Mungu aonekane. Tuko pamoja watu wazuri wa Mungu? Are we together, people of God? Dera suba antaladaba. Kwa hiyo umeona hilo andiko la msingi hapa, anaeleza kitu cha msingi ambacho nataka tuweke emphasis. Kazi ya miujiza sio kwamba leta milioni 50 ili nikutendee muujiza. Ah, no. Wewe unatumia vibaya karama ya Mungu na neema ya Mungu. Haleluya. Hatuji kuuza miujiza wala hatuuzi muujiza. Bwana asifiwe. Anasema hivi. Ehe. Na anasemaje? Akasema tazama, nafanya agano mbele ya watu wangu wote, utatenda miujiza ya namna isiyotendeka katika dunia yote, wala katika taifa lolote, na watu wote ambao unakaa kati yao. Kwa hiyo miujiza inapaswa itendeke katikati ya watu wanaokaa kati yao, haijalishi ni waamini au sio waamini. Unasema hivi, wataamini kweli? Kazi mojawapo ya miujiza ni kuwafanya wasioamini waamini. Sasa tuko pamoja, watu wazuri wa Mungu. Kwa hiyo kuna dondoo chache ambazo nataka tuziangalie kuhusiana na miujiza. There are important things, mambo ya msingi ambayo nataka tuyatazame, ambayo utakuwa unayaandika kwa utaratibu na kwa mpangilio. Bwana asifiwe. Things to note about miracles, mambo ya msingi ya kuzingatia kuhusu miujiza, ishara na maajabu. Things to note about miracles, signs and wonders. Bwana asifiwe. Haleluya. Jambo la kwanza, kweli inakamilishwa na miujiza. Kweli inakamilishwa na nini? Na miujiza, ishara na maajabu. Kweli inakamilishwa na nini? Na miujiza, ishara na maajabu. The truth Is perfected by miracles, signs and wonders. Ile imethibitishwa, yaani kweli inathibitishwa na nini? Na miujiza. Kwa mfano, kweli ni nini? Kweli ni neno la Mungu. Sasa mtaifahamu nini? Kweli. Na hiyo kweli itaweka na anasema neno lako ndio nini? Ndio kweli. Kwa kweli ni nini? Ni neno la Mungu. Kwa tukisema kweli inathibitishwa na miujiza, ni pale ambapo neno la Mungu linasema nini kuhusu uponyaji? Anasema hivi, utaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata nini? Afya. Anasema akusamehe maovu yako yote. Zaburi 103 mstari wa 3, akusamehe maovu yako yote, lakini pia akuponya magonjwa yako yote. Hiyo ni nini? Ni kweli ya Mungu. Sasa ndio umesema hivi, ananisamehe maovu yangu yote na ananiponya magonjwa yangu yote. Thibitisha kwamba Mungu anaweza kuniponya mimi na ukimwi. Thibitisha kwamba Mungu anaweza kuniponya mimi nina cancer stage 4, sio wanaita. Thibitisha kwamba mimi Mungu anaweza kuponya mimi nina Ebola. Thibitisha kwamba Mungu anaweza kuponya mimi nina corona. Thibitisha kwamba Mungu anaweza kuponya. Hilo neno ili lithibitishe kwamba Mungu anaponya magonjwa yote. You need the works of miracles, signs and wonders. Hivi unafikiri ni jambo la kawaida wakisema hivi mtu ambaye alikuwa, unajua kuna miujiza, ngoja nikuonyeshe miujiza kazi yake ni yani, unajua tukisema muujiza, ajabu, ishara, yale ambayo yanaonekana hayawezekani kwa akili za kimungu, yani pale wanadamu wanasema hivi imeshindwa, yani imefanyaje, imeishia hapa, haiwezekani. Haleluya! Wanadamu wanaposemaje, hivi haiwezekani. Ndio maana Bwana Duncan akaimba wimbo mmoja, wanadamu wote wameshindwa, wewe Yesu unaweza, hakuna jambo lililo si la kukushinda. Wewe ni Mungu. Wote. Unaona wanadamu wote wamefanyaje? Wameshindwa. Wanadamu wameshindwa kutibu korona, wanadamu wameshindwa kutibu ukimwi, wanadamu wameshindwa kutibu kansa, lakini Mungu yeye anaweza. So muujiza unakuja kuthibitisha. Ndio maana niliwafundisha Jumapili, kuna ripoti ya Mungu na ripoti ya wanadamu. The report of men wanasema hivi, this sickness it is impossible for you to be cured. Ugonjwa huu haiwezekani wewe kupona, lakini muujiza na utendaji kazi wa Mungu, kazi ya Mungu. Haleluya. Kuna kijana wangu mmoja Esau, mnaomfahamu, anapendaga kuandika kitu kimoja, anasema hivi, uhandisi kazi ya Mungu. Sasa mimi nataka niseme hivi, mtu wa Mungu, miujiza, ishara na ajabu, hiyo ndo kazi ya Mungu. Akisema uhandisi kazi ya Mungu anamaanisha nini? Na uhandisi anaozungumzia, anapenda kuzungumzia mambo ya civil, kwa sababu ni civil engineer. Kwa nini anasema vile? Hata uumbaji wa Mungu, God is a master creator. He built all those things. Ameumba mbingu, nchi. Unajua hata kupitia ukianza kuangalia uumbaji wa Mungu, ukianza kuangalia hivyo vitu vyote vile vinamdhihirisha Mungu. So the work of miracles is also to manifest God. Hallelujah. Yaani kazi nyingine ya miujiza ni kumdhihirisha Mungu, is to reveal God. Hallelujah. Tuko pamoja watu wazuri wa Mungu. Kwa nilichokuwa nawaonyesha hapo ni kwamba kweli inathibitishwa. Kweli inafanyaje? Inathibitishwa na nini? Na miujiza. Kwa Mungu anaweza kuponya, lazima tuone Mungu kweli anaponya. Mungu anasema anakufundisha ili upate faida. Yeye ni Mungu anayekupa nguvu za kupata utajiri. Hilo ni neno. Hiyo kweli inathibitishwa tutakapoona katikati ya miongoni mwa watu wamepata nguvu ya kupata utajiri. Wamefundishwa na Mungu ili wapate nini? Faida. Mtu ambaye anaweza kawa amekaa akawa anasema hivi, nafikiria ni namna gani napata faida kwenye biashara yangu. Ghafla Mungu anampa wazo la nini afanye ili apate kupata faida kwa upya. Bwana asifiwe. Unasema hivi, biashara yangu nimefanya kwa muda mrefu inakufa, yaani inakufa, sipati faida, napata tu hasara. Mungu anaweza kufufua vilivyokufa, anaweza kuhuisha, anawapa nguvu wanaochoka. Kwa wewe kama unachoka kwenye biashara, kufanya biashara, Mungu anakuhuisha, anakupa nguvu kwa upya. We can testify that there is a proof. Hallelujah. Bwana asifiwe. Kweli inathibitisha nini? I mean, kweli inathibitisha na nini? Na miujiza. Bwana asifiwe. Jambo la pili, miujiza inafunua nia ya Mungu. Miujiza inaifunua nini? Nia ya Mungu. Yaani the mind of God is revealed or is manifested by Miracles, signs and wonders. Haleluya. Nia ya nani? Ya Mungu inadhihirishwa na nini? Na miujiza, ishara na maajabu. Mahali popote palipo na miujiza, ishara na maajabu, nia ya Mungu inafunuliwa. Haleluya. Kusoma kwenye okay, let me just explain this. Bwana asifiwe. Biblia inasema hivi, ni mapenzi ya Mungu watu wote wafanyaje? Waokolewe. Ni mapenzi ya Mungu watu wote wafanyaje? Waokolewe. Maanake Mungu mapenzi yake na mipango yake ni watu watoke kwenye nini? Kwenye uovu, kwenye dhambi, si ndio hivyo? Tunamfahamu Petro, Mtume Petro. Petro ukisoma habari zake, nataka nikuhadisie kidogo. Ukisoma habari za Petro, mahali wakati Yesu anaenda kukutana na nani? Na Petro. Alimkuta Petro akiwa ametoka kufanyaje? Kuvua samaki. Wamevua usiku kucha, wamefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, na wala hawajapata nini? Kitu. Haleluya. Hawajapata nini? Kitu. Sasa anatokea Yesu. Baada ya Yesu kutokea, anawaambia hivi, Simoni, shusha nini? Nyavu, tweka mpaka kilindini. Anasema, Bwana, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha wala hatujapata kitu, lakini kwa neno lako tutashusha nini? Nyavu. So they did it. Kumbuka Yesu ni neno, Yesu ni kweli. Kwa sababu Yesu ni kweli, anapowaambia shusha nyavu na anawapa na maelekezo ya namna ya kushusha nyavu, nini kinatokea? Baada ya kuwa wameshusha nyavu, muujiza unatokea. Watu ambao wamefanya kazi usiku kucha hawajapata samaki, muujiza unapotokea. Pointi yangu sio kuelezea namna gani muujiza ulitokea, ila nataka nikuonyeshe kwamba baada ya muujiza kuwa umefanyaje, umetokea. Muujiza kufanyaje? Kutokea. Nini kilichotokea? Petro anasema hivi, ondoka kwangu mimi Bwana, mimi ni mwenye nini? Ni mwenye dhambi. Hebu nielezee, kuna mahusiano gani kati ya mtu umesaidiwa tu kupata samaki na wewe kujiona ni mwenye dhambi? Ndio maana nimesema hivi, muujiza unafunua nia ya Mungu. Nia ya Mungu sio wewe ukae kwenye dhambi, sio wewe uteseke na nini? Na dhambi. So anywhere the miracles happens, the mind of God is revealed. Kwa kama watu walikuwa kwenye maisha ya dhambi, muujiza unapotendeka, hofu ya watu, hofu ya Mungu inaingia ndani ya watu ambayo inaenda kuwasaidia na kuwatoa kwenye utumwa wa dhambi. Ndio tunaona pale Petro anasaidiwa, hakuachwa tu. Are we together, people of God? Kwa miujiza inafanyaje? Inafunua nini? Nia ya nani? Ya Mungu. The mind of God. Ni kazi ya Bwana. Miujiza ni kazi ya nani? Ya Bwana. Miracle, signs and wonders is the work of God. Hallelujah. Kama tulivyosoma kwenye ile andiko la kwanza la msingi, miujiza ni kazi ya nani? Ya Bwana. Hallelujah. Mara suva ampelevede baba. Na miujiza ya kweli lazima ifunue wazo na nia ya Mungu, kama nilivyotoka kueleza hapo. Unaweza kusoma kwenye Yohana 9 mstari wa kwanza. Yohana 9 kuanzia mstari wa kwanza. Let me just read it for you. Yohana sura ile ya 9 kuanzia mstari wa kwanza. Haleluya. Yohana ngapi nimesema? 9:1. Na anasemaje? Anasema hivi: hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Amemwona mtu kipofu tangu kufanyaje? Kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Kazi gani ya Mungu ambayo itakiwa idhihirishwe ndani yake? Ni kwa huyu mtu kuponywa, ni kwa muujiza kutokea. Kwa muujiza kazi yake ni kufanyaje? Ni kuja kudhihirisha kazi ya nani? Bwana asifiwe, watu wazuri wa Mungu. Haleluya. Na Mungu anafanya okay, let me just read it here. Okay, nataka nieleze kitu kimoja kwamba miujiza nini? Miujiza kazi yake ni kujenga. The aim of miracles is to build, not to destroy, not catastrophes. Kazi ya miujiza ni kufanyaje? Ni kujenga. Na hii miujiza Mungu anafanya kupitia watu. Kwa nini naeleza hichi kitu? Kuna majanga na kuna miujiza. Tofautisha. Kuna majanga, there are catastrophes and there is miracle.
Haleluya. Tetemeko la ardhi, tsunami, sijui nini, hizo ni catastrophes. They are not miracles. Tuko pamoja? Are we together, people of God?
Amen.
Na miujiza Mungu anafanya kupitia nini? Watu. Haleluya. Jambo la nne la msingi kuhusu miujiza, a fourth important thing about miracles, ni huduma aliyoweka Mungu kwa waamini na kanisa. Miujiza ni huduma aliyoweka Mungu kwa waamini na nini? Na kanisa. Kwa kama Biblia inasema sisi ni viungo katika mwili wa Kristo, miongoni mwa viungo au miongoni mwa neema ambazo Mungu ameziwekeza ndani ya kanisa ni hii neema ya miujiza, ishara na maajabu. Bwana asifiwe. Wakorinto wa kwanza 12:28. Wakorinto wa kwanza 12:28. Wakorinto wa kwanza 12:28. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe, watu wazuri wa Mungu. Anasema na Mungu ameweka wengine katika kanisa. Sema Mungu ameweka wengine katika kanisa. Wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu walimu, kisha miujiza. Kisha nini? Miujiza. Kwa unapaswa kutambua ya kwamba hii ni huduma ya msingi. Hiki ni kitu mojawapo cha msingi ambacho Mungu ameweka ndani ya nini? Ya kanisa. Kwa kanisa lolote lile linalojengwa kwenye msingi wa Mungu, kwenye msingi wa Bwana, tunapaswa tuone pia ishara na miujiza ikidhihirika na ikitokea kwenye hilo kanisa. Na kumbuka nimesema hivi, hii ni huduma ambayo Mungu ameweka katika kanisa, na kwa nini? Kwa waamini. Are we together? Kwa kama muamini, okay. Ngoja nirahisishe maisha. Biblia inasema hivi, hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Mungu? Wewe ni hekalu la nani? La Mungu. Maana yake wewe ni kanisa la nani? La Mungu. Kwa kama wewe ni kanisa la Mungu, wewe umekubali wewe ni kanisa, si ndio hivyo? Sasa katika kanisa Mungu, wewe kanisa sasa. Mungu ameweka mitume, manabii, walimu na miujiza. Kwa kutoka kwako tunapaswa tuone vitu hivi vikidhihirika. Kama hatutaona unabii, basi tuone utume. Kama hatutaona utume, basi tuone ualimu. Kama hakuna ualimu, basi tuone miujiza. Bwana asifiwe. Hivi ni vitu vya msingi ambavyo Mungu ameweka nini ndani ya kanisa. For the sake of what? For the sake of building the church. Kwa hiyo ni kutuonyesha pia kwamba kanisa imara, kanisa nini? Imara linaimarishwa pia na huduma ya miujiza ikiwepo. Haleluya.
Amen.
Sasa kama wewe unakaa na miujiza, unasema ipo miujiza, hiyo ni ya uongo. Sasa ndani ya Mungu kuna miujiza ya kweli, wewe fanya ya kweli, achana na wa uongo. Haleluya. Wewe fanya ya nini?
Amen.
Ya kweli. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo la tano la msingi, miujiza inafunua ukuu na uweza usio na kipimo. Miujiza inafunua ukuu na uweza wa Mungu usio na kipimo. Haleluya. Miujiza inafunua ukuu. It reveals the mightness, the greatness of God without measures. Usio na nini? Na kipimo. Bwana asifiwe. Haleluya, watu wazuri wa Mungu. Na hapa kitu kingine ambacho cha msingi unapaswa kukielewa kwenye hili ni kwamba huduma ya agano jipya ni ya nguvu. The ministry of the new covenant or ministry in the new covenant is a ministry in power. Haleluya. Hapo kwa case study mtu akitaka kusoma kuhusiana na huduma, I mean kwenye agano jipya unaweza kusoma Wakorinto wa kwanza 2:4, Wakorinto wa kwanza 4:20, Matendo ya Mitume 1:8 na Matendo ya Mitume 10:38. Haleluya. Nimesema Wakorinto wa kwanza 2:4, lakini pia Wakorinto wa kwanza 4:20. Hapa kwenye hizi mistari mbili, moja Paulo anaeleza kwamba injili yangu haikuwa katika maneno matupu, bali katika dalili na ishara za nini? Za Roho Mtakatifu. Ya pili hiyo ndio inaeleza kwamba nini? Ufalme wa Mungu upo katika nini? Katika nguvu. So our ministry in the new covenant is based in power. Lakini kuna hiyo Matendo ya Mitume 1:8 ambayo anaeleza kwamba mtapokea nguvu mkisha kuja juu yenu nani? Roho Mtakatifu. Hii Matendo ya Mitume 10:38 ndio ile ambayo anaeleza kwamba kwa habari za Yesu wa nini? Wa Nazareti, jinsi Mungu alivyompaka mafuta kwa nguvu na kwa Roho Mtakatifu, akawa akitenda nini? Akitenda mema, akitenda kazi njema katika kufungua walio na nguvu za giza, kuwaponya wale walio kwenye magonjwa. Hallelujah. So Jesus was doing those things beyond measures. Are we together, people of God?
Miujiza inafunua ukuu na uwezo wa Mungu usio na kipimo. Kwa mfano, kwa nini? Kwa mfano, huyu mtu ambaye amezaliwa toka akiwa mtoto ni kipofu. Unajua kwenye hili jambo kuna ile watu wanasema hivi, hii ndo yuko hivyo hivyo, yani unajua kuna watu wanasema hivi, kuna watu wanapowaombea watu, sio vibaya kufanya hivyo, anakuuliza hivi, ugonjwa huu, yani jambo unalo kwa muda gani? Yani linakusumbua kwa muda gani? Sasa kuna yule ambaye anacho hicho kitu amezaliwa nacho sasa, lakini yet still the power of God, the what? The power of God, nguvu ya Mungu inaweza kufanyaje? Inaweza kudhihirika na kuleta badiliko. Kipofu toka kuzaliwa anaona. Haleluya! A person who was a blind. Unaona mtu aliyekuwa ng'ambo ya Wagerasi, mtu aliyekuwa ng'ambo ya Wagerasi ni mtu ambaye cha kwanza watu wamemshindwa, yani wamemfunga minyororo, anakata minyororo vyote hivyo anakata. Maanake nini? Ni kujaribu kuonyesha kwamba nguvu huyu mtu alionayo ni kubwa, jinsi alivyopossess anamilikiwa na nguvu kubwa, lakini when the power of God appears to perform a miracle, inatuonyesha kwamba then God has a power beyond the measures, kuzidi kawaida, kuzidi kile kipimo ambacho wanadamu wanaweza kusema hili jambo alifanya nini, haliwezekani. Bwana asifiwe. Haleluya. Let me show you this. Mtu ambaye anaitwa Lazaro. Lazaro alikufa. Lazaro alifanyaje? Alikufa, akazikwa. Siku zikapita siku 3. Siku ya nne ndio Yesu anafanyaje? Anatokea. Yesu anapotokea siku ya nne, anakuja kwa yule mtu ambaye alikuwa amekufa. Dada yake na Lazaro anamkimbilia Yesu, anasema, "Oh Yesu, bora ungewahi, rafiki yangu amefanyaje?" Lakini Yesu akasema, haujui ya kwamba mimi ni ufufuo na uzima. Yeye Mariamu, si ni Mariamu, akajua anaongelea habari za nini? Za ufufuo wa huko mbele. Kumbe Jesus was trying to say, my friend, when I am available, when I am here, mimi nikiwepo, ninao uweza na nguvu ya Mungu ambayo ni beyond measures. Yaani inaweza kufanya vitu ambavyo kwa kawaida inaonekana kama havifanyaje, haviwezekaniki tena. Ndio maana yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yote yanafanyaje? Yanawezekana. Na mimi nampenda Mungu. Yaani God is asking, Mungu anakuuliza swali pastor, je, kuna neno gani gumu? Kuna jambo gani gumu mimi nisiloliweza? Kwa maana yake ni nini? Hakuna kinachoweza kikamzuia Mungu kufanya, ila wewe kukosa kwako kuamini utendaji kazi wa Mungu kwenye maisha yako unaweza kumzuia Mungu asikusaidie na asifanye kitu kwenye maisha yako. So nothing can limit God to do, but your unbelief can limit God to work in your life. Unanisikiza mtu wa Mungu? Hakuna kitu kinachoweza kukamzuia Mungu kufanya au kutenda kazi, lakini kutokuamini kwako kutamzuia Mungu ajidhihirishe na asifanye vitu kwenye maisha yako kwa kupitia wewe. Yesu kwa uwezo wake wote wa kuweza kuwafufua kina Lazaro na kufanya haya yote, alipoenda Nazareti, neno la Mungu linasema alifanya miujiza michache kwa sababu ya kutokuamini. Alifanya nini? Miujiza michache. Kwa nini kinachoweza kikazuia utendaji kazi wa Mungu? Spirit of unbelief. Are we together, people of God? The spirit of what? Unbelief. Hallelujah. Kuambiwa ni Bwana. Bwana asifiwe. Kwa tulikuwa tunaangalia pointi inayosemaje? Inayosema kwamba miujiza inafunua ukuu na uwezo wa Mungu usiokuwa na nini? Na kipimo. Bwana asifiwe. Angalia hili jambo. Yesu yuko na wanafunzi wake, wapo kwenye nini? Kwenye mashua, wanasafiri. Amelala, dhoruba ikatokea, upepo ukatokea, ukaleta dhoruba, mawimbi yakaanza kukipiga chombo, maji yakaanza kuingia. Wanafunzi wake wanahangaika na ile hali, wanaona this is hard, wanaenda kumwamsha, "Bwana mkubwa, tunafanyaje? Tunaangamia." Yesu akaamka akaukemea upepo, alafu bahari pia akaiambia ifanyaje? Itulie. Kumbuka Petro ni mvuvi.
Expert ambaye hajawahi kabiliana na upepo wala na bahari kwa namna hiyo. Yeye anachokijua ni namna ya kukabiliana na mawimbi kwa kuchezesha mashua yake, lakini pia na kuogelea. Kwa ile hali waliokuwa nayo pale, mpaka wanaenda kumwamsha Yesu kwamba Bwana mkubwa, tunakufa. Yaani hata Petro ambaye ni mvuvi pro anaweza kupiga mbizi, aliona kwa hii ngoma hii tunakufa. Lakini anapotokea Kristo, when Jesus appears, when Jesus appears, how did Jesus encounter or tackle that problem? He manifested power. Hallelujah. For there are some problems, they don't require your skills. Don't require your knowledges. Havihitaji sana unajua nini. Unajua I am a PhD, doctor, SD holder of what. There are some things requires what? Power. Ndio maana kuna watu wana PhD za na ni watoto wa Zumaridi na wanamuita baba. Mind you, Zumaridi is a wife, is a woman. Hallelujah. Na watu wana PhD wako pale. You need power. Hallelujah, watu wazuri wa Mungu. Tunahitaji nini? Nguvu. Yesu. Hallelujah, watu wazuri wa Mungu. Tunatazama Yesu namna anavyohandle ile stuff. Hadi wanafunzi wake wakajiuliza, huyu ni nani? Yaani unajua mimi nacheka sana wanafunzi wa Yesu. Wamekaa na Yesu muda wote. Alafu baada ya huu muujiza kutokea, wanasema huyu ni nani? Hata pepo zinamtii na bahari zinamsikiliza. Unajua hapo nikwambia jambo moja. Miujiza inafunua kiwango na kina kipya cha Mungu. Mind you, we must grow in the stature of Christ. Kwa namna mojawapo ya watu kukua katika kina au namna mojawapo inayofunua dimensions of God, I mean, there is a works of miracles. Whenever there is a works of miracles, the dimensions of God are manifested. Hallelujah. Ndio maana wale walijiuliza, Yesu tulikuwa naye. Yaani kuna namna malaika walikuwa wanamchukulia Yesu. Ila baada ya lile jambo kuna kiwango kipya. Kuna utofauti ukadhihirika. Kwa utendaji kazi wa miujiza unafunua viwango na vina vipya vya Mungu kwenye maisha yetu. Bwana asifiwe. Haleluya, watu wazuri wa Mungu. Okay, jambo la sita la msingi kuhusu miujiza. The sixth important thing. Haleluya. Miujiza ni eneo la kuwavuta watu kumwabudu na kumtukuza Mungu. Miujiza ni eneo la kuwavuta watu kumwabudu Mungu na kumtukuza Mungu. Kazi mojawapo kubwa ya miujiza pia ni kufanyaje? Kuwavuta watu wamwabudu Mungu na kufanyaje? Na kumtukuza. Kwa mfano hapa tuko MVGC Kadege Main, tuko hapa around Kadege. Akitokea amekuja mtu hapa ambaye labda anasoma hapa MVGC, anatembelea magongo na wanafunzi wote wanamfahamu, akaja na mimi naamini kwamba huyu mtu kama hivyo mlete, tunaweza nikamponya. Sawa, hata kama ni kiziwi ni kipofu, mletee nitamponya. Sasa nikimponya huyu mtu, hiyo ni utendaji kazi wa nini? Wa miujiza. I am confident in speaking. Sasa akisha kuona huyu mtu, cha kwanza sisi tulioko hapa tutamtukuza Mungu. Kumbuka tumesema kazi ya miujiza ni kuwavuta watu wamwabudu na kumtukuza nani? Kwa na akiondoka hapa huyu akaenda huko darasani kwao, watu wanasema nini kimetokea? Wewe uliokuwa unatembea magongo sasa hivi unatembea kawaida. Atasema nilienda tu Jumapili ibadani hapo nikakutana na mtumishi mmoja kijana anaitwa Yusuf akaniombea. Sasa ninatembea. Kwa hapo watu watavutwa kwamba na sisi ngoja tukaone jambo hili. Kwa we have attracted people. Kwa miujiza kazi yake ni kuvuta watu waje kufanyaje? Kumwabudu. Ukisoma historia ya kanisa, wakati wana wa Israeli wanatoka utumwani kwenda nchi ya nini? Ya ahadi, lengo la Mungu lilikuwa ni nini? Wakamwabudu yeye. Lakini ile wakamwabudu, unaona tu kutembea kwao kutoka pale, miujiza mingi ilifanyaje? Ishara, miujiza vilifanyaje? Vilitendeka ili kuwavuta, wakafanyaje? Wakamwabudu na kumtukuza Mungu. Angalia, wakati wanavuka bahari ya Shamu, wakati wanavuka bahari ya nini? Ya Shamu, watu walianza kulalamika, oh Musa, umeona kule hakuna makata, tulikuwa unataka tuje tuangamie hapa. Haya, hapo hapo Mungu akafanya muujiza, bahari ikapasuka, wakavuka.
Yaani kuna watu, Pastor Deo, unaweza kuhubiri injili ya rangi zote. Sasa shida ndio hiyo. Injili sasa ya rangi ya Mungu ni injili iliyoambatana na miujiza. Ila kama una injili ya rangi ambazo hazina miujiza, kuna watu watatuzoea. Tushawazoea hawa. Sasa wewe sio wa mazoea. Kama wewe sio wa mazoea, ni kama Yesu ambavyo alikuwa sio wa mazoea. Appears, miracles happens. So even you yourself, ukianza kupokea muujiza inatokea. Watu wataanza kusema kama hapa wanaposema hivi, huyu mbona iko tofauti na walimu zetu? Ufundishaji wake mbona kama yuko kwenye mamlaka? Hata pepo wanamtii. Tayari hiyo inakutofautisha. Bwana asifiwe. Haleluya. Na niseme tu hivi kwa upendo, ukidumu kwenye miujiza na kutembea kwenye miujiza na ukawa mfuasi wa miujiza, utaepuka roho ya udini. Ile ni roho ya Haleluya. Tuko pamoja kwa zuri la Mungu. Kwa sababu kutembea kutakufanya kuwa ni mtu ambaye unadumu katika roho na unanenda katika roho. Udini ni kwenda tu kwa mazoea, kuzoelea vitu. Lakini when you are walking in miracles, signs and wonders, you are supposed to be a man who lives in spirit and walks in spirit. Bwana asifiwe. Si hapa alikuwa anatufundisha kuhusiana na ujazo wa Roho Mtakatifu usiokuwa na nini? Na kipimo. Anasema katika siku za mwisho nitawamwagia nini? Watu wa roho nini? Roho yangu. Vijana wenu wataona maono, watu watatabiri. Sasa pale iko limited, sio tu kuona maono, sio tu kutabiri peke yake, lakini pia hata kuponya wagonjwa, hata kufufua waliokufa, hata kufanya mambo ya ajabu na ya kushangaza. Bwana asifiwe, watu wazuri wa Mungu. Haleluya. Kwa miujiza ukiangalia, ukisoma pia kwenye Matendo ya Mitume 2:42 hadi 47 kwenye kanisa la kwanza, kwenye nini? Kanisa la kwanza utaona alikuwa sema ishara nyingi zilifanyika na nini? Na mitume. Watu wengi wakaabudu. Na hapa ni pointi ambayo naelezea kuhusiana na nini? Miujiza ni eneo la kuwavuta watu kuja kumwabudu Mungu. Unaona kwamba kanisa la kwanza kitu mojawapo kilichosaidia watu kuvutwa, watu kuja kwa Mungu ili waabudu Mungu, ilikuwa ni nini? Ni miujiza ilipokuwa ikitendeka. Bwana Yesu asifiwe, watu wazuri wa Mungu. Okay, hayo yote ni ya msingi. Vitu vingine ambavyo viliwafanya wanafunzi waamue kuambatana na Yesu kindakindaki ni baba. Walipokuwa na Yesu waliona miujiza mingi Yesu akifanya. Are we together? Haleluya, watu wazuri wa Mungu. Jambo la saba ambalo linaweza likawa linaendana kwa sehemu yake na jambo la sita, miujiza ni kazi za Mungu zinazovuta na kushawishi wasioamini waamini na wanaoamini wadumu katika kuamini. Bwana asifiwe. Miujiza ni kazi za Mungu zinazovuta na kushawishi wasioamini waamini na wanaoamini wadumu katika kufanyaje? Kuamini. So the works of miracles are there purposefully kuhakikisha watu ambao walikuwa hawaamini wafanyaje? Waamini. Na wale wanaoamini wadumu katika kufanyaje? Kuamini. Bwana Yesu asifiwe, watu wazuri wa Mungu. Hapo pia unaweza kusoma Matendo ya Mitume 4:28. Haleluya. Mstari wa 28. Bwana asifiwe. Jambo la nane la msingi, miujiza ili pia linaendana na okay, let me just tell you. Miujiza ni Mungu anathibitisha neno lake. Miujiza ni Mungu anathibitisha nini? Neno lake. Marko 16:20 pale unaweza kusoma vijana. Miujiza ni Mungu anakuwa anathibitisha nini? Neno lake. Haleluya. Sasa naomba tumalize somo letu kwa namna hii hapa. I want us to finish in this order au katika utaratibu. Kuna mambo ya msingi ambayo nataka nikutajie. Haleluya. Kuhusu miujiza ya Mungu. Haleluya. Hii ni kuhusu, tulikuwa tunaangalia hayo mambo nimeyafafanua, lakini hii ni kama summary pia kuhusiana na miujiza ya nani? Ya Mungu. Jambo la kwanza, miujiza ya Mungu ni yeye anafanya ndani yetu. Miujiza ni Mungu anafanya wapi? Ndani yetu. Haleluya. Jambo la pili, muujiza wa Mungu unaambatana na neno la Mungu. Nimesema hizi ni dondoo au summary kuhusiana na miujiza ya Mungu. Miujiza ya Mungu ni yeye anafanya ndani yetu. Hicho ni kitu cha kwanza. Ni Mungu yeye mwenyewe anafanya ndani yetu. Jambo la pili, muujiza wowote wa Mungu unaambatana na neno la nani? La Mungu. Haleluya. Lakini jambo la tatu, muujiza ulio wa Mungu unamvuta kwa Mungu Mtu au Yesu. Unamvuta mtu kwa Mungu au Yesu. The miracle that is of God. Unamvuta mtu kwa nani? Kwa Mungu au Yesu. Jambo la nne, muujiza wowote ulio wa Mungu unamtukuza Mungu. Muujiza wowote wa Mungu unafanyaje? Unamtukuza Mungu. Jambo la tano, haleluya. Kila muujiza wa Mungu unapozidi kufanyika unakudumisha katika ushirika na utakatifu. Yaani kazi mojawapo ya miujiza ya Mungu ni kuwafanya watu wadumu katika ushirika na Mungu. Haleluya. Among all the works of miracles is to make people abide and wakae na wadumu kwenye ushirika na nani? Na Mungu. Bwana asifiwe. Muujiza ulio wa Mungu pia unatendeka katika tunda la Roho au katika tabia ya Roho Mtakatifu. Miujiza iliyo ya Mungu inatendeka katika nini? Katika tunda la Roho. Tunda la Roho ni upendo. Kwa maana yake miujiza lazima ifanywe kwa nini? Kwa upendo. Are we together, people of God? Kwa hapa tunamaanisha nini? Usifanye vitu kwa ajili ya pesa, kwa ajili ya mali, kwa ajili ya ulafi na matumbo yako mwenyewe. Haleluya. Okay, jambo lingine, miujiza iliyo ya Mungu ni endelevu, ni ya kudumu na inazaa matunda. Miujiza iliyo ya nani? Ya Mungu ni endelevu, ni ya kudumu na inazaa matunda. Miujiza ya Mungu sio viini macho. Viini macho mazingaombwe ndio sio ya Mungu, ila something that is of God. Ndio zaeni matunda na matunda yenu yapata kufanyaje? Kukaa. Are we together, people of God? Na kwa nini muujiza wa Mungu unapaswa ukae? Ili kuendelea kumtukuza Mungu. Are we together, people of God? Thank you, Jesus. Razuba antelegedeba. Razopa radia suba. Miujiza ni kanuni za Mungu zinazofanyika kwa mapenzi ya Mungu. Haleluya. Tuko pamoja watu wazuri wa Mungu. Naomba kila mtu anyoshe mkono wake mmoja juu. Sema Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako na haya maarifa uliyoyaachilia ndani yangu. Ninaomba kuanzia leo hii Roho wako Mtakatifu na nguvu zako zije juu yangu zitakazonisaidia kutembea katika kufanya miujiza na kudhihirisha miujiza katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus, you are going to start walking in miracles. You are going to start operating in miracles. Roho hii inakuingia ndani yako, roho ya kutembea katika uwezo. Kama unasema kuna roho ya uwezo, roho hii ya uwezo inaingia ndani yako itakayokusaidia kutembea kwenye miujiza, kwenye ishara na maajabu. Watu walikuchukulia kwa kawaida tu, kama ambavyo baadaye walisema hivi, huyu sio tu Yusufu yule mwana wa seremala. Ndo ambavyo nguvu zinakujilia juu yako. The anointing is falling upon your life ili kukugeuza na kukutofautisha na kukufanya utembee katika ishara, miujiza na maajabu katika jina la Yesu. You are blessed, na nimefurahi sana kuwafundisha jambo hili. I myself, I am stirred up to walk more in miracles, to perform many miracles. Hallelujah. Wale mnao, we are so happy to have you. Shalom, shalom.